Naam, Afrika Kusini imetangaza kisa kimoja kufikia sasa. Kamerun imetangaza kisa kingine cha virusi vya Corona. Wakati hayo yakiendelea, serikali inazindua kituo cha kuwatenga waathiriwa virusi vya Corona endapo hali hiyo itatokea nchini. Waziri Mutahi Kagwe ambaye anaongoza jopo maalum la kuweka mikakati ya kupambana na virusi hivyo anafungua kituo hicho katika hospitali ya Mbagathi, na tayari Chemutai Goin yuko pale, amekuwa akifuatilia hotuba yake. Tuungane naye aweze kutujuza mengi zaidi kuhusiana na hatua hiyo katika safari ya kujipanga dhidi ya virusi vya Corona endapo vitafika nchini.
Nimrod, eneo hili si la kuwatenga tu wale ambao wanakisiwa kuwa wameweza kupatikana na virusi hivyo vya Corona au COVID-19, lakini pia ni eneo ambao wataweza kutibu wale ambao wameweza kufikishwa hapa, wametengwa na kuwatibu hadi pale ambapo wanaweza kuondoka. Kitengo hichi kikiwa na vitanda 120. Pia Mutahi Kagwe akisema kuwa wataweza kuweka mikakati kuhakikisha pia katika serikali za kaunti, katika hospitali hizo za kaunti wanaweza kukua na pia vitengo katika hospitali hizo, ikiwa kuna mmoja ambaye amepatikana na yupo katika kaunti yoyote, pia anaweza kutengwa na anaweza kupata matibabu. Pia itakumbukwa kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanaweza kufika nchini kutoka sehemu tofauti. Kumbuka kwamba kuna eneo la Busia, kuna Malava ambapo Wakenya wengi wanaingia kutoka nchi nyingine. Pia Mutahi Kagwe akisema wanafanya kazi na serikali hizo kuhakikisha kuwa pia Wakenya au mgeni yote ambaye anaingia nchini anaweza kuchunguzwa, wanaweza kuchukua vipimo vyake kuhakikisha kuwa hakuna yeyote ambaye ameweza kubeba virusi hivyo ama anayekisiwa anaingia nchini. Waziri Kagwe ameweza kutoa maelezo ambayo jinsi serikali imeweka mikakati kupambana na virusi hivyo iwapo vitafika nchini, akisema kando na kuwa na zile ambazo tunasema ni protective clothing ambayo mtu anafaa kuwa nayo kama ile mask ambayo mtu anaweka mdomoni, pia wamehakikisha kuwa kuna wameweza kupata madawa kutoka wafadhili kadhaa kutoka nchi ya Marekani. Pia akisema kuwa Wakenya wanafaa kusitisha yale ambayo wameweza kuona kuwa kuna watu ambao wanatenga watu ambao wanatoka nchi za kule Asia kama Uchina. Tumeweza kuona Wakenya wakiona watu hao wanafanya kutoroka, na pia wanasema hali hiyo itakuwa mbaya ikiwa wale Wakenya ambao wako katika nchi zingine wanaweza kupatikana eneo hilo, na pia watu waweze kusema kuwa wanafanya ile inaitwa revenge. Tutaweza kuwajuza zaidi baadaye tukiweza kuingia kule ndani kuangalia, lakini tumeweza kuona kuwa kuna maswali yameibuka kuwa kuna hospitali hapa na wameweza kuweka kitengo ambacho ni cha kutenga wale ambao ikiwa wamepatikana na virusi hivyo. Je, wale ambao watakuwa katika hospitali hii watakuwa pia wanaweza kupatikana nayo? Lakini Mutahi Kagwe anasema kuwa wamehakikisha kuwa eneo hili na dirisha ya hospitali hii pia haiwezi sambaza hewa ama kuhakikisha kuwa wale ambao wamefikishwa pale wanaweza kusambaza. Tutaweza kutoa taarifa kamili hapo baadaye pale ambapo tutakuwa tumeweza kuingia kule ndani tuangalie picha ya jinsi hali ilivyo katika eneo hili, na pia tukiweza kupata ripoti kamili baadaye baada ya kuzungumza na washikadau wengine wakiwemo wale ambao ni wataalamu wa kupambana na virusi hivi. Lakini kabla sijaondoka ni kusema kuwa zaidi ya watu 1,000 wameweza kupewa mafunzo ya kupambana na ya kuweza kupambana na virusi hivi, na Mutahi Kagwe akisema pia kuwa wataweza kuwafunza watu 5,000 kutoka NYS kutoka vitengo tofauti ambao pia watafikishwa katika kaunti, pia kuweza kufunza wale ambao wako katika kaunti hizo ili kuweza kuhakikisha kuwa ikiwa virusi hivyo vitafika, kuna watu ambao wanaweza kukabiliana nayo. Nitakurejesha studio na baadaye katika taarifa zetu za saa 10, saa 1 na saa 3 tutawapa hali halisi na taarifa kamili kutoka eneo hili la Mbagathi Hospital.